Mungu wangu, ile simu si nilihifadhi katika mfuko wa kotili. Sasa itakuwa imeenda wapi? Au Polo aliisearch akaichukua tena? Oh, ushahidi wote umo mle, vinginevyo Polo atakuwa huru.
Umenipa presha ujue. Aniambie umenitia jipya gani?
Hebu punguza ujasiri. Unajua unanifanya nipoteze kujiamini.
Wewe mbona kama unataka kunitongoza? Usiniambie ndicho unachotaka kuniambia Ivan.
Ni kweli Diana, nimeamua kuchukua maamuzi hayo. Unajua nahitaji kuwa mpya sasa. Huenda unaweza usinielewe, lakini itakuwa vyema zaidi endapo kama utonifanya nijieleze sana.
Unanipa mashaka ujue. Usiniambie utabiri wangu ndivyo ilivyo.
Ni kweli unanifahamu Diana, na nachosikitika ni kwamba unanifahamu kwa mabaya zaidi, lakini nimejifunza vitu vingi sana kupitia Mona Lisa alipombadilisha George. Please, nifanye kuwa mume wako tafadhali.
Ivan wewe.
Tafadhali nakuomba. Naamini tutakuwa na familia moja yenye furaha sana kwa sababu tunafahamiana vyema.
Ivan.
Please. Tafadhali. Wow. So, si unaweza ukapata kinywaji hata kidogo?
Haina shida.
Sawa. Okay.
Mbona njia yote hii haina simu? Si tulipita humo humo. Hmm? Au itakuwa ilianguka pale tulipokuwa tunamwadhibia Polo. Ngoja.
Afande Jackson anaongea, nikufahamu tafadhali.
Oh, samahani kama nitakuwa nimekukwamisha kikazi. Mi naitwa Tracy, namaanisha Beatrice. Umenikumbuka?
Beatrice. Beatrice, Beatrice.
Yule ambaye nilikuletea ushahidi wa sauti ambayo nilimrekodi Kisa.
Oh, nimekukumbuka vyema sana. Habari yako Beatrice?
Nzuri tu afande. Nimeona nimekukumbuka nikaona nikujulie hali. Alafu au basi.
Oh, ongea tu, kuwa huru.
Nilikuwa naomba tuonane, nikununulie japo kinywaji. Lakini kama hutakuwa na muda basi. Ujue hata siamini kama ungekubali ofa yangu. Nilidhani ungekataa.
Kwa nini niwe mkatili kiasi hicho kwako wakati wewe ulishawahi kuwa msaada kwangu? Nipigie muda wote ukiwa na shida.
Kweli? Hata usiku?
Nimesema muda wote.
Mkeo atakuchinja au unataka kuachika?
Tracy bwana, kuna namna najua hautafurahia kama nitakwambia ni kweli mke wangu atachukia endapo utanipigia simu usiku. Na jibu ambalo litakufurahisha hapa ni pale nitakapojibu kwamba mimi bado sijaoa, si ndio?
Askari bwana, mnajua sana kusoma akili ya raia. Ila mimi ninachotaka unijibu, umeoa hujaoa?
Nimeoa Tracy. Hapana, nakutania tu. Lakini natarajia kuoa mwaka huu baada tu ya kumpata mwanamke atakayopendeza moyo wangu. Vipi, unahisi unaweza kuupendeza moyo wangu?
Yeah, ndio naweza. Tena nitafanya kila kitu utakachoniagiza. Usicheke bwana. Naweza na nitafanya kile utakachoniagiza nifanye.
Kwa kufanya hivyo hautakuwa mke wangu, bali utakuwa mtumwa wangu. Tukiwa pamoja tunapaswa kusikilizana, na sio wewe tu ndio unayepaswa kunisikiliza mimi. Vipi, huwa unapenda kuangalia mpira? Kama unapenda kuangalia mpira unaweza ukaingia ndani ukaangalia mpira, maana nataka niwahi nyumbani na kazi nyingi za kufanya.
Hapana, mwenyewe nataka nirudi nyumbani.
Eti, eh? Okay, basi. Asante kwa kinywaji.
Asante.
Hebu chukua askari kadhaa, njoo nao Utiego maeneo ya sokoni, chapu haraka. Nadhani wote tunalifahamu jengo ambalo George na Mona wamehifadhiwa. Ni katika jengo la mazoezi la Bwana Vanley. Tumesubiri kwa muda, nadhani sasa ni muda mwafaka wa kwenda na kufanya mavamizi. Tunapaswa kuwa makini sana. Sawa?
Sawa afande.
Afande Jopa, tumebaini mahali ambapo George na Mona wamehifadhiwa. Kwa hiyo ni vyema ungefika Utiego hapa maeneo ya soko la samaki kwa ajili ya kuongeza nguvu.
Okay, nitafika hapo muda si mrefu.
Njaa inaniuma sana.
Hata mimi pia inaniuma.
Mona, nahitaji uwe jasiri, sawa?
Unataka kujaribu kufanyaje George? Ukifanya ujinga wote ule ujue hawa jamaa watakuua.
Kwa hiyo unaona ni vyema kama tutakufa kizembe na sio kufa kishujaa. Sidhani kama kuna dalili zozote za mtu ambaye anaweza kawa anakuja kutupigania hapa. Lazima tujipiganie wenyewe.
Sawa. Je, unadhani tunaweza kupambana na watu wenye silaha za moto wakati si hatuna hata wembe wa kuwachania?
Sawa, upo sahihi. Hebu niambie imekuwaje mpaka na wewe ukatekwa? Maana mimi kwa upande wangu ile siku wakati nitoka benki, nilipofika sehemu nikakuta kuna watu pembezoni ya barabara. Nilipowatazama tu nikagundua kwamba walikuwa wanahitaji msaada. Kwa hiyo nikaona si ungwana kama nitawapita. Nikaona kwamba niwasogelee ili niulize kulikoni wako pale. Lakini hata kabla sijauliza kitu wala hawajanijibu kitu chochote, niligundua kwamba pikipiki yao ilikuwa imepatwa na pancha. Kwa hiyo mmoja wao akaomba lifti kwamba nije naye mjini ili aweze akaenda kununua dawa arudi kuziba pancha. Basi nikaona sio vibaya, nikamchukua tukaianza safari. Kufika mbele kidogo tu, yule jamaa akaniwekea bastola kichwani na akanitaka nianze kufuata amri zake. Kwa hiyo nikaanza kufuata alichokuwa ananielekeza, akiniambia pita hivi na pita hivyo. Mwisho wa siku tukafika nyumbani ambako bila shaka pale ni nyumbani kwa Patrick, sababu nilimkuta Patrick naye pale. Kwa hiyo wakaninyang'anya pesa zote ambazo kwamba nilikuwa nimezibeba kwa ajili ya kuja kulipia mahali wewe.
Pole sana, lakini nilijua tu kuwa lazima utakuwa umepatwa na tatizo, japokuwa sikujua umepatwa na tatizo gani, lakini sikukuwazia vibaya hata kidogo. Moyo wangu haukunishuhudia hivyo.
Asante sana kipenzi kwa kuniamini. Haya, niambie imekuwaje wewe mpaka umekuwa hapa?
Mama, vipi George alifika nyumbani ile juzi?
Hapana, hakufika.
Sikukwambia kitu, yule ex-boyfriend wako Patrick alinitafuta, akawa eti anajaribu kuniambia kwamba ananiomba niachane na wewe Ikiwezekana yuko tayari kunipa kiasi chochote kile cha pesa.
Usije mwanangu.
Mama, naomba niandalie maji ya kuoga. Najisikia vibaya sana, nataka yawe ya baridi.
Sawa, acha nikakuandalia mwanangu.
Baada ya hapo nilitoroka hospitali na kwenda nyumbani kwa Patrick. Mmiliki wa hivi viatu yuko wapi?
Inawezekana unavifahamu vizuri sana hivyo viatu, si ndio? Lakini umejuaje kama ni mimi?
Alafu sikukwambia kitu, yule ex boyfriend wako Patrick alinitafuta, akawa eti anajaribu kuniambia kwamba ananiomba niachane na wewe, ikiwezekana yuko tayari kunipa kiasi chochote kile cha pesa.
Akili yako inafanya kazi vizuri sana, lakini unayemtafuta nadhani ndio anaondoka. Umefanya makosa makubwa sana kuijua asili hii. Nitamuoa mpuzi mwenzako pamoja na wewe. Oa, geuza hiyo gari haraka sana, maana naye ugeni mwingine hapo uje umchukue hapo.
Aisee, pole sana. Hakika umepambana sana kwa ajili yangu. Nadhani ni wakati sasa na mimi nahitaji kupambana kwa ajili yako. Naomba uyatumie meno yako kuzifungua hizi kamba. Jisogeze.
Oya mwanangu, hili swala nadhani mimi limeshakuwa big issue. Sitaki tena kukaa katika msimamo wa mapenzi. Kinachotakiwa ni kuwaua raia, kupoteza ushahidi, alafu na kule po atakiwa uawe mara moja haraka sana ili kupoteza ushahidi. Ushanielewa?
Nishakuelewa, okay. Oya.
Uko chini ya ulinzi. Mkono juu. Tulia hivyo.
Nyanyua mguu. Tulia. Tulia hivyo.
Nadhani mnajisumbua tu. Hamwezi kunipeleka popote. Hata kama mkinipeleka natoka leo leo. Bosi wenu ananitambua mimi ni nani. Nyie ni panya wadogo wadogo tu. Alafu Mona, nitarudi kukuchukua.
Sawa. Basi ngoja tuone kama utatoka na kwenye mabusu ya kuzimu. Watu kama hawa sio wa kuacha waishi. Simuona alivyokuwa akijitapa huyu mpuzi hapa. Ni dhahiri kuwa kuna nguvu anaitegemea. Ili nitalitolea maelezo mwenyewe kwamba alijaribu kupambana na jeshi la polisi. Shusheni mikono chini. George na Mona, hatima yenu ilipangwa na Mungu. Na imani nitapata kadi ya mwaliko wa harusi yenu.
Bila shaka.
George, gari ya babako ipo kituo cha polisi. Tutaongozana nikakuchukua maelezo machache alafu nikupe gari ya babako uondoke nayo. Sawa?
Sawa.